Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Mtazamaji, ninashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako na kwa kushare na kulike, kuwatch video yangu hadi tamati. Ndugu yangu, dada yangu, nitakusihi wakati wowote ambapo unatazama video yangu, ukiona kuna advertisements ambazo zina come, kindly don't skip, because that's the only way, ama that's one of the way for you showing your support, for you allowing my video to be get paid, ama for me to get paid through that advertisement. Alafu kuna pale fulani pale kwa video yangu ama pale chini mahali kuna share, kuna like. Ukisonga mbele kuna mahali pameandikwa thank you. If you tap on it, itakuuliza how much do you want to donate to me. Kindly show your support. You can donate how much, however you can. You can donate 100, 200, 300, 1000, 500, 10,000. Vile utafeel umeguswa na video yangu mazee, nitashukuru sana ukiweza kushow hiyo support. Ama vipi? Ni jinsi gani unaweza mfanya mwanaume akamwaga within 2 to 5 minutes? Siongelelei wale wa 1 minute, hapana. Kuna wale wanaume wenye huwa tunajisikia masugu, kuna wale wanaume wenye huwa tunajiona sisi ndio wale wasee wa kuangaisha kitu, ama vipi? Sasa iko hivi eh? Kama kawaida mimi husisitiza kwa kufanya usafi. Alafu jambo lingine, uwe mtu ambaye umefanya romance. Mfanye romance before going kwa kuchapana kuni. Ama tuende kwa polepole. Fanya usafi. Na usafi ambao ninazungumzia wewe kama mwanamke ni kwamba hakikisha pale kwa kuma yako umenyoa vizuri. Sababu hii style ama hii mbinu ambayo ninataka kukuambia ni lazima ukuwe umenyoa mafuzi. Jambo la pili, hakikisha wewe ni msafi kutoka kwa mdomo, makwapa, matiti mpaka kwa kuma yako, wewe ni msafi. Hakuna mauvundo uvundo ambazo zinatoka pale hapa kule. Jambo la tatu ni kwamba ni mwanaume, hakikisha mwanaume pia amenyoa mafuzi. Ninakwambia hii style ni ile kali. Hii mbinu ambayo nataka kukuambia ni ile noma. Hakikisha mwanamume na mwanamke mmenyoa mafuzi, usafi, mmeoga, mnanukia, mnavutia. Alafu tukiingia pale kwa kuromance, piga ile romance noma, romance noma. Nyonya mwanaume kuni, nyonya mwanadada kinembe, lamba ile kuma mzuri pale kando kando ya zile lips, mumunya ile nipple yake, mpatie ile raha ya kuweza kumfanya awe anataka, awe ako katika hali ya kupanua mguu mwenyewe uingie. Yani amekuwa tepe tepe, amekuwa yani ameloa kabisa. Sasa ukishafanya hayo yote ama mkishafanya hayo yote, mwanadada, wacha mwanaume akuje juu yako. Akija juu yako, anaingiza ile kuni ndani. Akiingiza hivi kuni ndani, wacha akupe raha, akupe raha, akupe raha. Wakati unasikia raha imekuzidi mwanadada, unataka kumwaga, finya miguu mapaja yako pamoja, Mfanye mwanaume abaki ako juu, ama mwanaume apanue miguu. Sasa miguu zako zikuwe zimeshikana kwa pamoja, wewe mwanadada ukiwa pale chini. Alafu hakikisha kuni ya mwanaume iko ndani ya kuma, ndani kabisa. Alafu una press hizi mapaja zako. We, hiyo kitu ni tamu nawaambia. Wakati una press hivyo, ndio maana nimesema ukuwe umenyoa yale mafuzi kwa sababu ya hiyo friction, kwa ajili ya hiyo friction. Sasa wakati una press hivyo, inaleta raha na inafanya ile kitu inakuwa iko tight, inamfinya yeye na inakufanya we pia anagusa G-spot yako na at the same time anasugua kinembe chako. Kwambia kitu ni tamu. So wakati anaendelea kupampu hivi, na wewe mwanadada pia unajaribu kunengua kiuno ukiwa umebanisha yale mapaja yako, umebana mboro yake ndani ya kuma yako. Unaelewa eh? So wakati unaendelea kusuka, anaendelea kurabu hivyo, nakwambia anasugua kinembe, anasugua G-spot. Na yeye ile raha ambayo anasikia. I'm telling you, mtamwaga nyote kwa pamoja sababu ile raha anasikia. Hey, na nakwambia ukishamwaga hivi mwanadada, ukishamwaga na mwanaume ndio anafanya ni kama anataka kumwaga, panua miguu sasa, aingize yote ndani, uone vile huyu mwanamume atamwaga akitoa sauti. Usikie ile sauti ya mwanaume, hata kama huwa anakazia, usikie ile sauti vile mwanaume anamwaga. Sababu amekusugua, yani iko tu pale kwa kichwa, pale kwa kichwa tu sasa zinataka kudondoka, alafu unamfungulia mguu anasukuma ndani. Mazeni tamu. Asikudanganye mtu. Kuchapana kuni ni kutamu noma sana. Ni raha ya kivyake tu. Nadhani umenielewa my sister, eh? Nenda kajaribu alafu utanikuja kuniandikia hapo. Ama kama ushawahi jaribu, hebu niandikie hapo kwa comment ulifeel vipi. And my sister, my brother, mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kulike, na kushare kwa hii video yangu kwa watu wakubwa. Hii si video ya watoto tafadhali. Ni tuelimishane, tuzungumziane, eh? Thank you so much my brother, my sister and viewers at large. Ninawapenda tu wote. Situonane kwa next video.